Bana, wakati kwenye football bwana, tukiwa tunajitafuta walau kuleta kombe kubwa au kitu kikubwa bwana, mwanariadha Alphonce Simbu ameandika rekodi na kuandika, ameweka rekodi na kuweka historia kwa upande wa taifa la Tanzania kushinda medali ya dhahabu kwenye mbio za dunia, sawa bwana, ambazo zimefanyika kule Tokyo, Japan.
Yeah. Mm. Yeah. Japan. Mm.
Usiku wa kuamkia leo amemaliza wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo dhahabu ya kwanza ya dunia, sawa bwana.
Yeah. Mm.
Tukio kubwa sana hilo.
Moja kati ya taarifa kubwa na njema kwa taifa la Tanzania ndani ya mwaka 2025, lakini pia vile vile kwenye wiki hii ambayo tunaenda kuianza, hii ni tukio kubwa sana la kimichezo kutoka kwa Alphonce Simbu
Mm. Yeah. Mm. Simbu.
Simbu.
kuweza kushinda medali ya dhahabu.
Yeah, na labda alivyoshinda inaweza ikawa ni story kubwa zaidi. Yaani achana na kushinda, namna alivyoshinda hiyo medali, kwa sababu ilihitaji zile sekunde za mwisho ili Alphonce Simbu aweze kuwa kinara wa hizo mbio.
Za mwisho.
Na hata ukiangalia kwenye finish line ni kama walifika wote, na kilichowatenganisha ni kitu tunaita split second.
Hapo itakuwa hatua.
Yaani baada ya zile sekunde kuna kile kingine kidogo cha sekunde.
Alimfuatia alikuwa toka.
Ujerumani.
Mjerumani. Alikuwa Mjerumani.
Na Alphonce Simbu alikuwa Mjerumani. Kwa hiyo Alphonce Simbu yeye wakati wanaingia uwanjani kwenda kumaliza mbio ilikuwa ni almost kilomita 48. Wakati 42, yes, wakati wanaingia uwanjani kwenda kumaliza mbio, Alphonce alikuwa nafasi ya pili.
42.
Na mpaka wanakaribia kwenye mstari wa kumaliza, Alphonce alikuwa nafasi ya pili. Lakini mwishoni
Muda wa kutoka na ile nani ya finishing.
Ah, ila kama
muda wa kumaliza kwenye finishing, Alphonce yeye ndo akaingia pale akamaliza akiwa kama kinara.
habari njema sana hiyo.
Na hii ilikuwa ni full marathon ambayo ni kilomita 42.
Yeah. Na mbili, yeah.
Alphonce Simbu ameweza kushinda medali hiyo ya dhahabu na anakuwa ni Mtanzania wa kwanza kurudi na medali ya dhahabu kwenye mashindano haya makubwa.
Yeah. Wa kwanza.
Of course zipo rekodi za kina Philbert Bayi
Yeah.
Kina Kangaa.
kwenye mashindano ya Commonwealth huko
Commonwealth, yeah.
Olympic.
zipo kina Ikangaa, wakina nani Selemani Nyambui, rekodi tofauti tofauti.
Selma Nyambui, yeah. Yeah, maana hii ni kwenye World Athletics.
Yes, hii ni ya dunia
Yeah, hii ya dunia. Kwa hiyo kwenye World Athletics hii ni medali ya
ya
Huyu mwanajeshi huyu.
kwanza.
kwanza. Of course Simbu ni mwanajeshi na umegusa kwa kuwa mwanajeshi akirudi ana vyeo tayari.
Mwanajeshi, yeah. Yeah, cheo lazima kipande.
Ah, tayari hapo tena.
Hii si mchezo.
Cheo lazima kipande.
Kwa hiyo Simbu akirejea Tanzania, tunajua
Yeah. Japo ni mwanajeshi mwenye kazi maalum. Kazi yake ni mbio.
kwa namna mazingira yanavyokuwa ukipata, tumeona yule mchezaji wa Kenya baada ya performance aliongezewa cheo kwenye CHAN wa Madagascar.
Mm. Yeah, kuna wale na wachezaji wa Madagascar zaidi ya 10 ambao walikuwa ni sehemu ya jeshi la Madagascar nao pia walipandishwa vyeo. Lakini yes, Ibra Baka, lakini story kubwa sana Afrika ya watu ambao walipandishwa vyeo kutokana na performance yao kwenye level ya kimataifa ni Christopher Katongo.
Ibra Baka pia ilitokea. Christopher Katongo, yes.
Yes, Zambia 2012 aliongoza kile kikosi kwa mabingwa wa AFCON na alivyorudi tu Zambia akapandishwa vyeo jeshini.
Zambia hiyo. Afrika. Yes, na miongoni kuna rekodi nyingi sana kutoka kwa Alphonce Simbu. Of course kwenye mashindano ya Olimpiki wao kufanya vizuri na stories zilikuwa nyingi sana Olympic iliyopita.
Yeah. Yes. Olympic iliyopita yeye pamoja na Gay. Yeah.
Na Alphonce Simbu najua leo hii anaweka hii rekodi ya kuchukua medali ya dhahabu, lakini miongoni mwa wanariadha wa Tanzania ambao wamekuwa wakifanya vizuri na amekuwa yuko pale. Na unajua Simbu wakati namuona kuna kampuni moja kubwa ambayo inamdhamini Simbu.
Yeah.
Kuna time niliyokuwa nayo kwenye contact, kuna vitu kwa tunafanya.
Mm.
Nikaja kugundua kwamba unajua ni Alphonce Simbu na Alphonce, kuna wanariadha kama watatu wawili Tanzania
Yeah.
wanadhaminiwa na Adidas.
Adidas kama Adidas.
Yeah.
Yani Simbu unamuona huyu anadhaminiwa na Adidas.
Adidas.
Yeah.
Sasa wakati tunajaribu kureview kwa upande wa wanamichezo wa Tanzania kwenye ile orodha tunapopeleka mipango yetu, ndo ndani nakutana na Alphonce
Okay.
Alphonce Simbu.
Simbu kwamba ni miongoni mwa watu ambao Adidas wanawasponsor.
Unaudhani.
Kwa watu ukiona kiatu alikuwa ameshika pale unaona kwa hiyo ni mwanariadha wa daraja la juu sana.
Yeah. Na hata alivyo picha ya medali ni picha ambayo ameshika medali mkono mmoja, mkono mwingine akashika kiatu ambako ameonyesha nembo ya Adidas.
Kwa hiyo ni yeye na Geay.
Adidas. Yeah, yeye na Gay.
Wote wawili kwa sababu Geay ndio nilipata nafasi ya kuzungumza naye.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeye nilipata nafasi ya kuongea naye kwenye hiyo issue wa Tanzania.
Yaani ndo wanariadha wakubwa wawili kwa hivi sasa Tanzania. Yeah.
Na ukiangalia mfano mwaka huu kwenye mbio za Boston alimaliza wa pili.
Wa pili.
Hivi
Mm.
Alipata silver
Mm.
eh? Silver.
Boston Marekani.
Boston Marathon.
Alimaliza wa pili, lakini pia kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola iliyopita Commonwealth 2022 pia alimaliza wa pili.
Mm.
Kwa hiyo hapo saizi ana medali za silver za kumaliza wa pili kwenye mashindano makubwa mbili.
Mm. Yeah.
Na saizi ameongeza hiyo ya dhahabu.
Ya dhahabu. Yeah.
Lakini pia Alphonce Simbu Kwenye mashindano ya Olympic amemaliza kwenye 8 bora mara mbili.
Mara mbili, yeah.
Kwa hiyo ukitazama ni kuna progress ambayo ameenda nayo. Na by the way, kwenye full marathon ya leo ya mbio za dunia, sawa bwana, ametumia muda wa dakika 2 sekunde masaa 2 sekunde 9, dakika 9 na sekunde 42
Yeah. Masaa. Yeah. Yeah. 9. Dakika 9. Yeah. Ambazo ni zilikuwa zina mlingano na yule Mjerumani.
na yule Mjerumani.
Japo kwenye kuugusa sasa, yes, kile cha
Ule umaliziaji.
Cha kumalizia sasa, kuna improvement ya sekunde 3 kutoka kwa Alphonce Simbu kutoka kwenye mbio za mwisho za dunia za mwaka 2017 ambazo pia alishinda medali ya shaba, bronze.
kumalizia. Yeah, Simbu ndo amekuongoza. Yeah. Shaba, yeah. Bronze shaba.
Alimaliza watatu 2017. Alimaliza kwa muda wa masaa 2 dakika 9 na sekunde 51. Hii ya leo muda ni ule ule, masaa 2 sekunde 9 sekunde 48.
48.
Kwa hiyo unaweza kaona sekunde 3 zimemtoa nafasi ya tatu mpaka ya
Tatu.
Mpaka
kwanza kutoka kwenye mbio za dunia za mwaka 2017.
na ndo marathon ilivyo. Yani marathon sekunde, yani hatuongelei dakika.
Sekunde tu
Dakika ni kama unataka kumaliza nafasi ya 10 huko.
ya 10 ya.
Lakini wale ambao huwa wanamaliza zile nafasi tatu za juu huwa wanatofautiana kwa sekunde.
Ndio.
Unakuta wa kwanza ameingia, wa pili kaingia, wa tatu kaingia.
Ndio.
Ukija kuangalia pale wametofautiana sekunde ama zile split seconds kama ilivyotokea kwenye issue ya Simbu. Kwa hiyo improvement ya sekunde 3 kwenye knowledge ya kawaida kimuda ukiangalia sekunde 3 unasema mbona kitu kidogo.
Mbona kidogo.
Lakini kwa mtu anayefanya riadha, mashindano ya magari, sijui mashindano ya baskeli, mashindano ya pikipiki, hizo sekunde 3 kwake ni masaa.
Njooni kwenye Formula 1 huko. Bana si mchezo. Bana huyo ni Alphonce Simbu, jamani pongezi, hongera sana kwake. Medali ya dhahabu si mchezo. Kwa hiyo unaweza kusema ana medali zote katika level ya dunia kwa sababu ameshinda dhahabu, lakini pia vile vile ana shaba ambayo alishinda
Na shaba.
Ya 17.
2017 kwenye mashindano ya dunia, lakini ana silver ya Boston, ana silver ya Jumuiya ya Madola pia.
Yeah. Madola.
Kwa hiyo pongezi sana kwake Alphonce Simbu, pia tulipongeze jeshi la Tanzania.
Jeshi la Tanzania.
Yeah, GW.
Ni kweli kabisa.
JWTZ.
Yeah.
Kwa hiyo kijana akirudi tunaamini atakuwa na jambo, na BMT pia huu mwaka wao, kwa sababu ni mwaka.
Mwaka wao.
Nimeona pia timu ya watu wenye ulemavu Tembo Warriors wamemaliza wa pili kule
Yes, Tembo Warriors wamemaliza wa pili, yeah.
Mzao wa pili.
kwenye mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo si haba.
Na safari ya Tembo Warriors ilikuwa ni safari fulani yenye mushkil, lakini bado wamemaliza nafasi ya pili.
Wametafuta hiyo dola, ilikuwa dola 7,000 ilitafutwa mpaka wanasafiri.
Mara kwa TV sawa ya.
EATV Samuda tumepost
Mara siku chache kabla ya safari kwenye balance walikuwa na milioni 2. Kwenye yani siku chache, yani almost yani hata wiki haizidi walikuwa na milioni 2.
kabla ya safari ada ya ushiriki walikuwa hawana. Kwa hiyo bwana, pongezi kwa Tanzania, hatimaye tunatambulika sasa, tuna hiyo medali ya dhahabu. Kwa hiyo imekaa hivyo, kama ulikuwa hujui tayari medali tunayo.